Wanaozungumziwa hivyo, mimi nafikiri ni wale ambao wakisikia hata we Roma umeandaa show watakuja kuimba hata bure. Kwa hiyo wasanii kama hao kwanza hawawezi wakawa na nafasi yoyote kwenye jamii au kwa wadau wa muziki. Ni vipi wewe unaweza ukawa bidhaa adimu? Ni vipi wewe unaweza ukawa bidhaa ghali? Ndio kitu cha msingi kwa mwanamuziki. Yeah.
Mtazamo wako sasa kwenye swala hilo la kuperform, vijana wa sasa hivi unawaona, generation yako unaiona, je, hawa vijana wa sasa hivi na group lenu, ni kweli vijana wa sasa hivi kuna sehemu wamewazidi au pia kuna sehemu hawajawafikia kwa maono yako sasa?
Mimi kuna kitu kinanichanganya kwa wanamuziki wengi wa sasa hivi. Maana mwanamuziki wa sasa hivi ukitaka kujua huyu ni mwanaume au mwanamke, usimsikilize wakati anaimba. Labda umsikilize wakati anaongea ndio unaweza ukajua huyu ni mwanaume. Au usimsikilize, usimwangalie wakati anafanya show. Akiwa anafanya show unaweza ukajua ni mwanadada, mauno mengi, kila kitu. Sasa kwa upande huo mimi sidhani kwamba hiyo ni performance. Performance ni ile hali ya pale chini ya pakaliki. Yaani walioko kule hawakai chini, wanaruka. Walioko juu ambao hawaruki wanakufuatilia. Ukimaliza wanashangilia, wanapiga makofi, mikono juu, wote mikono juu. Hiyo ni performance. Utasemaje wewe unafanya show sana, unaweza kufanya show na una nyimbo moja tu ambayo ndio ya show? Ya kimfano naweza nikapingana kidogo na kauli ya Roma, lakini kwa kujizungumzia mimi, maana kuna wanamuziki wengi wa zamani sasa hivi wamekata ringi. Yaani wamekuwa na stress, frustration, stress za kutosha. Kana kwamba hiyo tu peke yake inamvua mtu sifa za wanamuziki. Sio tu sifa za kufanya show. Kwanza ukiwa na stress huwezi fanya chochote, hata kuandika muziki mzuri hauwezi. Hata kupangilia tu chochote hauwezi. Kwa hiyo wanaozungumziwa hapa ni miongoni mwa wale waliopotea, lakini sio wale ambao wanaishi na muziki wao. Ukitaka kujua nani anafanya show, Roma akae huku, Juma Nature akae huku, afu utanambia nani anafanya show. Yeah.
Hapa tumemaliza brother Twende. Sitaki tupige story sana kwa sababu leo tupo na project ambazo tunatakiwa tuziongelee sana. Nimalize malize kwako alafu nipige story na EBA Dracula. Ukienda kwenye generation yako au generation ya sasa, ni nyimbo gani ya msanii mwenzako tofauti na wewe ambao mpaka leo ukikaa endapo ukisikia kwenye masikio yako unasema kwamba yes, mwana alitisha sana? Project nataka kama tatu hivi ambazo muda wote utakapozisikia kwenye masikio yako unatoa appreciate kwa huyo mtu ambaye alifanya hizo project.
Jua na Mvua Jemo alikufa kwa ngoma, Mwana FA, Machoni kama Watu, Mtazamo, Mkuki Moyoni, Nang'atuka, Kikao cha Dharura, Ndio Mzee.
Za generation yako sasa, za hawa wadogo zetu wa sasa.
Labda tu niwataje majina maana mimi nyimbo zao nyingi sizijui. Kayumba ni mwanamuziki mkubwa kwa sasa kwa wanamuziki wote wanaoimba imba mapenzi. Marioo anajua kuimba, ana nyimbo nyingi nzuri, japokuwa hii nyimbo ya sasa hivi sijui Mama Amina sijui nini, mimi sijaielewa. Naona tu ni kutafuta style ya kutukanwa. Aslay, Alikiba, Diamond, Harmonize. Tena hao niliwataja sasa hivi kama Diamond na Harmonize ni watu ambao wameliteka soko. Yeah. Yeah.
Watu ambao wamelishika soko ni Diamond na Harmonize.
Yeah, wamelishika soko. Yeah.
Sawa, kuna wale ambao wanakusikia twende sasa hivi wamesikia project kwenye radio ambazo umetambulisha, wanatusikia sasa hivi kwamba tuna ujio na uzito. Mashabiki zako ambao sasa ndio wanakuhitaji sana, wategemee. Umetuambia video itakuwepo kwenye YouTube channel yako leo, eh? Ni leo umetuambia?
Yeah, leo.
Ni leo. Message au kitu gani sasa ambacho unawaambia wale ambao walikuwa wanakusubiri na wataendelea kukusubiri siku zote ambao ni watu wako wa siku zote?
Mimi bwana niko sawa, niko very very sensitive na hichi kinachofanyika sasa hivi. Yeah, niko kwa ajili yao. Kiona maana sasa sitafanya tena utaratibu ule wa kama zamani wa kusubiri mwaka hadi mwaka au miezi ndio upandishe ngoma miezi 4, 5, 6. Siku hizi kila baada ya miezi miwili naachia ngoma. Yeah, tutakuwa tunatofautiana kidogo tu na huyu mwanamuziki wangu kwa sababu yeye yupo kwenye kujitangaza, itakuwa kila baada ya mwezi anaachia ngoma mpaka atimize at least ngoma 5 Nafikiri hapo jamii itakuwa tayari imeshafanyaje, imeshamuelewa na kumkubali. Japokuwa tunashukuru kwa wale ambao walimpokea kwenye wimbo wake wa kwanza Wape Wembe na walio subscribe katika channel yake. Yeah, wameongezea kitu na wamempa nguvu. Yeah, hata mimi mwenyewe pia wamenirahisishia ile hali ya kusema kwamba je, nitaweza kweli, na hata inanipa hamu ya kuendelea kutanua sasa wigo wa lebo yangu. Yeah.